Kidogo kuna taarifa ambazo ni za utofauti na inabidi tu tuendelee kumwombea Mungu Ommy Dimpoz.
Ehe.
Daktari wa Ommy Dimpoz amesema kinachofuata sasa hivi, alikuwa anakwenda leo hospitali, amepangiwa kwenda hospitali, tumekwenda naye hospitali, tumekaa karibia saa zaidi ya 7 pale hospitali. Tumefuatilia kila kitu, amechekiwa, amefanya nini, na yeye mwenyewe alikuwa anatarajia kwamba akienda leo mambo yatakuwa yameshakuwa sawa. Ule mrija ambao alikuwa anawekewa anatembea nao saa 24 mwilini, analala nao na kuamka nao, ungeondolewa, hivyo hata angepata ahueni ya kusafiri hata kwenda Mombasa kwenda kupumzika Ijumaa hii inayokuja. Lakini hali imekuwa tofauti. Daktari wake amemwambia hawezi kusafiri tena, inabidi abaki hapa South Africa mpaka wiki ijayo tena waangalie hali yake. Daktari huyo amesema kinachofuata sasa hivi ni kusubiri mpaka wiki ijayo, kama usaa utakuwa umekauka watamuondolea mpira, kwa sababu leo amekutwa tena na usaa tofauti na matarajio, ambapo Ommy Dimpoz amewekewa na analala na kuamka nao huo mrija saa 24 ukitumika kukinga usaa ambao bado unaendelea kutoka mwilini mwake. Kama ataendelea kupata makusanyiko au mkusanyiko wa usaa kwenye njia yake ya zamani ya kupitishia chakula kama ilivyo sasa, daktari huyo amesema itabidi afanyiwe upasuaji mwingine katika ile njia yake ya mwanzo ya chakula, ya kupitisha chakula, ili kuondoa hiyo njia ya zamani.
Da.
La sivyo, isipotolewa hiyo njia ya zamani, ataendelea kupata ile tatizo la kutokwa na usaa.
If he will keep to reaccumulate again that fluid in his native esophagus, then the removal of that esophagus will need to be considered, simply because otherwise he will have these recurrent symptoms on a regular basis.
Aina ya sumu ambayo ameitaja daktari huyo, kama unakumbuka kwenye maelezo Ommy Dimpoz alisema hakufahamu kama sumu ilikuwa ni kwenye chakula ama ni kwenye kinywaji, lakini leo daktari huyo ameiambia Amplifier ya Clouds FM kwamba sumu ambayo aliwekewa au aliipata kwenye mwili wake Ommy Dimpoz ilipitia kwenye kinywaji au kimiminika, na alisema sumu hiyo inaweza kuwa ni alkaline au acid.
Ah.
Alisema hivyo ndio imesababisha hilo tatizo.
Acid kwenye Ah.
Amesema pia kuna kesi nyingine ambazo wamewahi kupata wagonjwa wengine zilizofikia hatua mbaya mpaka kuwekewa mirija ya chakula. Unafuu wa hii ya Ommy Dimpoz ni kwamba amewahi kupata matibabu, lakini kama angeendelea kuchelewa ingekuwa mbaya zaidi.
That could have been acid or alkaline. We see that type of lengthy strictures in these scenarios very often. In some people can be quite acute, and therefore they require basically intervention straight away because they are unable to swallow and they need feeding pipes. In his case, those narrowings were significant, but still allowed him to kind of swallow liquids.
Kwa sasa Ommy hayupo kwenye hali ya hatari, amesema daktari huyo. Tuendelee kumwombea Mungu na hizi dawa ambazo amepewa leo na maelekezo yawe mazuri, ili usaa usiendelee kumtoka tena kwenye mwili wake, ili wiki ijayo aende utolewe ule mrija.
Ili kupata update za stori zote ambazo zinajiri ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, usikose kusubscribe katika channel yetu ya Lindi Yetu TV.